Niwapongeze wanangu wa Yanga na Simba. Nawapongeza Yanga na Simba kwa kuitumia vizuri fursa niliyowapa ya goli moja milioni 5. Wameitumia vizuri sana. Kwa hesabu nilizo nazo, nadhani Yanga wameshalamba milioni 30 na Simba jana 35 na nyuma nadhani walikula 5. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuitumia vyema fursa hii. Na ni imani yangu kwamba ile kasi iliyoko miguuni ya milioni 5 kwa goli itaendelea kuwepo huko mbele milioni 5 zitakapoondoka. Lakini kwa sasa hivi niwahakikishie wale waliokuwa wakitania jana, niliona utani, nampigia Msigwa, naambia hebu maliza mpira haraka, mimi pesa zimeisha. Michezo oye! Nataka niwahakikishie kwamba mama bado anazo, wekeni mipira kwenye wavu, bado zipo. Wekeni mipira kwenye wavu, jengeni jina la nchi yetu, bado zipo. Ndugu zangu, mafanikio tuliyoyataja yote hayakuja bila kuwa na changamoto. Ninajua kwamba bado tuna changamoto kadhaa za kuzifanyia kazi. Na changamoto hizi ni kwa wanawake wote wa Tanzania au kwa Watanzania wote. Bado tuna changamoto nyingi zikiwemo mambo yanayotokea duniani, vita inayopiganwa huko duniani, athari zake zinakuja mpaka huku kwetu. Tumetoka kwenye changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo bado athari zake tunazo, zinatumiza mpaka leo. Mabadiliko ya tabia nchi samahani, pia nayo ni changamoto. Changamoto ambayo inatufanya tusiweze kuzalisha chakula kwa wingi katika maeneo mbalimbali. Na changamoto hizi si kwa Tanzania peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Changamoto hizi zinasababisha bei za vyakula zipande, bei za bidhaa zipande. Changamoto hizi zinafanya vitu vingine viwe adimu ndani ya dunia hii. Lakini nataka niwahakikishie wananchi, kwa changamoto zozote zitakazojitokeza, kama tulivyokabiliana nazo kule nyuma, tulipopata changamoto ya bei ya mafuta, serikali ilipiga kifua na kuweka bilioni 100 kama ruzuku kwa wauza mafuta ili bei ziwe za wastani na wananchi waweze kununua mafuta. Tulipopata changamoto ya kupanda kwa bei ya mbolea, serikali ilisimama na kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, jambo ambalo bado linaendelea. Tulipopata changamoto ya hali ngumu ya uchumi, serikali tulichukua hatua kadhaa Kupunguza makali ya hali ngumu ya uchumi kwa wananchi wetu. Kwa niseme serikali tuko macho. Changamoto jinsi zitakavyojitokeza tutakwenda kukabiliana nazo kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanakuwa na ustawi mzuri wa maisha yao. Nilikuwa nimesema changamoto hizi ni kwa dunia. Hali ni mbaya zaidi kwa wenzetu kuliko kwetu. Tulikuwa tuna mkutano wa mapinduzi ya kijani jana. Takwimu zilizotoka za ukame na upungufu wa chakula ndani ya Afrika Mashariki na maeneo mengine zinatisha, lakini Tanzania bado tuko vizuri. Upungufu wa fedha za kigeni kwa wenzetu hali ni mbaya sana. Tanzania bado tuko vizuri. Tuna akiba ya miezi kadhaa, wakati wengine hawana akiba hata ya wiki ijayo. Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali yenu iko makini na tutakwenda kukabiliana na changamoto jinsi zinavyojitokeza. Ndugu zangu, kuna changamoto kubwa moja ambayo huwa hatuizungumzi sana. Changamoto hii ni kwamba kama tulivyo leo hapa tumekaa na kupendeza. Tunaposimama tunasema ajenda ya mwanamke ni moja, lakini tukiingia maeneo mengine tunagawanyika. Ule umoja wa wanawake hauonekani. Mimi sisemi wote tuwe na itikadi sawa ya kisiasa, hapana. Kama wanadamu lazima tutapishana. Yale ya msingi yanayomsibu mwanamke wa Tanzania lazima wote tupaze sauti kwa pamoja na tuyaseme. Manyanyaso tunayoyapata kwenye siasa wanawake, lazima wote tupaze sauti tuyaseme. Tulazimishe vyama vyetu vibadilike, twende kwenye muonekano ule, mwenendo ule tunaosema 50 kwa 50, ingawa mwendo ni polepole, lakini dalili zionekane. Tunaposimama majimboni, vyama vyetu vituunge mkono, ndipo tutakapoweza kujaza bunge wanawake. Tukisimamishwa kimtego mtego na kuwapa nguvu wanaume, hatutakwenda na ajenda zetu. Niwaombe sana kwa mambo yanayotuhusu wanawake wa Tanzania, tupaze sauti kwa pamoja. Kwa yale mengine basi kila mmoja atapaza sauti kwa upande wake, lakini yanayotuhusu twendeni kwa pamoja. Ndugu zangu, tuna mambo mengi tumeahidi tutakayoyafanya katika nchi hii na katika kuinua ustawi wa Watanzania. Sasa kwa upande wa demokrasia na utawala bora, mmeona hatua tulizoanza kuchukua kama Watanzania. Tumeanza mazungumzo, yameleta sura nzuri. Leo hapa kila mtu anasifia tuko vizuri. Tarehe 8 mwezi wa 3 tulikuwa vizuri. Lakini mbali ya hayo kuna matakwa ya katiba ibadilike. Tumesema sawa, safari ni hatua, tunakwenda hatua kwa hatua. Kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana tutakwenda kuyabadilisha. Nachotaka kukuahidini ni kwamba ile sifa ambayo tumeijenga Tanzania ya utawala bora na utawala kidemokrasia tunakwenda kuitekeleza bila kupiga chenga yoyote ile. Nilisema mwanamke ni kujiamini, nami kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi najiamini. Najiamini, najiamini, najiamini kufungua uwanja wa siasa.
Nikijua kwamba wana CCM tuko pamoja, tutakwenda pamoja kwenye kufungua uwanja wa siasa na tutakwenda kujadiliana na wenzetu na kuifanya nchi yetu tuende vizuri. Kwa hiyo kwenye demokrasia, haki za binadamu na utawala bora, nako ni wahidi tutasimama vyema. Ndugu zangu, sasa niingie kwenye shukrani. Niwashukuru waandaji wa shughuli hii. Makala alisema yeye alikuwa anatumwa na timu yake ya mkoa, walikuwa wanatumwa kabandikeni hili, kajengeni hili, kafagieni kule, na wamefanya vizuri, tunawashukuru sana. Wewe na timu yako ya mkoa. Tunawashukuru sana UWT kwa jambo kubwa hili mlilolifanya. Mara ya kwanza niliambiwa mkutano huu ungekuwa pale Diamond Jubilee. Baadaye nikaambiwa itakuwa uwanja wa Uhuru, nikauma kidole nikasema, uwanja wa Uhuru wataweza kweli? Lakini hongereni sana. Uwanja umejaa, hongereni sana. Lakini niwashukuru pia wote mlioshiriki shughuli hii. Wote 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 mlioshiriki shughuli hii kwa kuja kufanya shughuli hii ifane namna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutujalia nchi yetu amani, umoja na mshikamano, masikilizano na maelewano. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatekeleza yote tuliyojiwekea kwa manufaa ya nchi na wananchi wake. Pia ninawaomba wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo kwa taifa letu, na ninawatakia kila la heri na safari njema mnaporudi nyumbani. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nashukuru UWT kwa mazawadi mlionipa na kwa tunzo mlizonitunza. Nashukuru sana. Unajua kwenye nafasi hii yakiwa mabaya lawama zote zinakwenda juu, lakini yakiwa mazuri sifa zote zinakwenda juu. Sasa sifa zilizotoka leo hapa zote kuja kwangu, nami nazirudisha zote kwenu, kwa sababu kama si nyinyi nisingeweza kufanya. Ni wananchi wote wa Tanzania tumedumisha amani na utulivu ndani ya nchi na kunipa mimi wasaa na wasaidizi wangu kutupa wasaa kukaa kufikiri na kusema tuende vipi. Wasaidizi wangu ndani ya serikali, wasaidizi wangu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sifa hizi nazirudisha kwa Watanzania na washukuruni sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Wanawake oye!
Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais.
CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni pia kwa mvua. Mvua ni baraka, hongereni sana.
Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, naomba sasa tukuruhusu ukaendelee na majukumu mengine kutokana na hali ya hewa kutokaa sawa sawa, japokuwa mvua ni baraka. Wakati Mheshimiwa Rais akiondoka katika uwanja huu wa Uhuru, naomba Zuchu tafadhali usogee kwenye jukwaa la burudani, uburudishe mpaka Mheshimiwa Rais atakapotoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais wakati akiondoka katika uwanja wa Uhuru baada ya kumaliza shughuli yenye mafanikio makubwa ya miaka miwili ya mafanikio ya uongozi wa awamu ya sita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.